Ya hivi karibuni UK Uingereza walifanikiwa kufanya test ya silaha yao hatari. Hii inaitwa Dragonfire Laser Directed Energy Weapon System. Na kama kawaida media mbalimbali na watu online wakaanza kuimwagia sifa hii silaha, sifa ambazo hii silaha istahili kabisa. Wanasema eti hii silaha inakwenda kuwa mbadala wa makombora ya ulinzi wa anga. Yeah, huu sio ukweli kabisa. Na leo nitakwambia hii Dragonfire Laser ni silaha ya aina gani na ina uwezo gani, ili tujue je, inaweza kuwa mbadala wa haya makombora ya ulinzi wa anga. Sasa hizi silaha za Direct Energy Weapon tukitaka kuzielezea vizuri, kwanza tucheki kazi ya Nikola Tesla. Tesla tunajua alikuwa anataka kutumia mwanga kama silaha. Unajua kutumia lens alafu ina focus sehemu fulani mwanga ili kuchoma vitu. Nadhani umeshaifanya hii kipindi uko mtoto. Lakini Tesla aligundua kuwa hizi silaha hazitakuwa na range kubwa sana. Yaani aligundua nguvu ya hizi silaha hupungua kulingana na eneo ambalo unataka kutarget, yani umbali ambao hili eneo lipo. Sasa kusolve hili tatizo, Tesla akaamua aanze kutumia particle au chembechembe ndogo sana ambazo hazionekani kwa macho ya binadamu. Na Tesla akaanza kuziongezea speed hizi particle kwa kutumia umeme. Sasa kwa kutumia speed ya hizi particle zinaweza kuchoma kitu kabisa. Na Tesla akaziita hizi silaha particle beam. Sasa hii kazi ya Tesla ni kama ile aliyoifanya ya kutengeneza radi ya kutumia umeme. Sasa baada ya Tesla kutengeneza hii radi ya kutumia umeme, hatua nyingine ilikuwa ni kuweza kucontrol hii nguvu sehemu gani unataka iende. Kwa hiyo Tesla alipropose kifaa ambacho kilikuwa kinatumia vacuum tube, yani haina kitu ndani yake na yenye uwezo wa kuchaji hizi particle kufikia hadi mamilioni ya voltage. Na hiki kifaa sasa kilikuwa kinaweza kuelekeza hizi particle sehemu gani zinatakiwa kulenga. Kwa mfano zinaweza zikalenga ndege ya adui na kuichoma kabisa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona hizi silaha nguvu yake inategemea sana na kiasi cha umeme ambacho utazipa. Sasa kudesign silaha ya laser inayotumia umeme mwingi ni kazi sana. Style au tekniki ambayo inatumika inaitwa spectral beam combination, yani beam mbalimbali zinaunganishwa kutoa beam moja kubwa na yenye nguvu zaidi. Yani ni kama prism inavyounganisha mianga yenye rangi mbalimbali ili kupata mwanga mmoja mweupe. Kwa hiyo hizi silaha ili ziwe na nguvu kubwa ya kuchoma vitu, lazima iweze kuunganisha hizi beam ambazo ziko kwenye spectrum tofauti tofauti. Hapa nazungumzia electromagnetic spectrum, kitu ambacho ni rahisi kusemwa na watu lakini kutekelezwa ni ngumu sana. Sasa hebu tujue hizi silaha mbalimbali za laser ambazo zipo na zinafanya kazi zina nguvu kiasi gani. Na je, hii Dragonfire ya Uingereza ina nguvu kweli ya kufanya kazi kama media mbalimbali zinavyoipigia upato? Ya, na hii ni Lowe's. Ni silaha ya Marekani ambayo ipo kwenye aircraft carrier ya Marekani na nguvu yake ya umeme inayotumia ni kilowatt 30. Sasa hii silaha imeonekana ikishambulia drones na boti ndogo ndogo. Dragonfire ya Uingereza hii inatumia kilowatt 50 za umeme. Ya, na hii ndo tunaamini ni nguvu yake, lakini serikali ya Uingereza haijasema kama hii ndo nguvu yake, lakini kuna interview mbalimbali za zamani kipindi wanafanya development ya hii silaha walisema itakuwa na nguvu ya kilowatt 50. Sijui kama wamebadilisha, lakini mimi nadhani hii ndio itakuwa nguvu ya hii Dragonfire. Na hii sasa inaitwa Iron Beam, ni silaha ya Israeli, na hii sasa inatumia nguvu ya kilowatt 100 za umeme. Helios ni silaha nyingine ya Marekani ambayo hii inatumia nguvu ya kilowatt 150 za umeme, na zipo zingine ambazo zipo kwenye matengenezo na zinaweza kufika hadi kilowatt 500. Hii ni hatari. Silaha kama Hellcat na Helios. Sasa nadhani utakuwa umepata picha hii silaha ya Uingereza itakuwa ipo kwenye kundi gani. Sasa hata kama inaonekana kuwa ina nguvu ndogo, lakini hizi silaha za laser zina faida kubwa sana mbili, faida ambazo Uingereza wenyewe wamezitaja. Ya kwanza ni kuwa na magazine ambayo haiwezi kuisha. Kwa mfano tukichukulia silaha za ulinzi wa anga, sasa kuzuia makombora ya adui yasilenge tageti zake, lazima utumie makombora mengine kuzuia ili kombora la adui. Sasa swali linakuja, vipi adui yako akiwa na makombora mengi kuliko idadi ya makombora ya ulinzi wa anga ambayo unayo? Hilo tayari ni tatizo. Lakini ukiwa unatumia hizi silaha za laser kama silaha ya ulinzi wa anga, haijalishi adui yako ana makombora mangapi, Wewe ukiwa na umeme tu unaweza ukazuia makombora yake yote. Lakini omba tu usio na umeme wa TANESCO, sababu unaweza ukakatika muda wowote. Hii ni hatari. Faida ya pili ni bei. Sasa hivi makombora ya ulinzi wa anga yanalazimika kutungua drones za bei ya nyanya, huku yenyewe yanagharimu karibia mamilioni ya dola. Lakini ukiwa na laser weapon ambayo inatumia umeme, bei ya kufyatua laser moja ni ndogo sana. Wachambuzi wanaiweka hii bei kwenye range ya $2 hadi $1.5. Yani ni kama 3,000 za kibongo. Sasa nadhani media mbalimbali kama BBC walivyosikia hizi faida za hizi silaha za laser weapon wakazitafasiri kama ni mafanikio makubwa sana kwenye jeshi la Uingereza. Wakashindwa kuangalia changamoto zinazokuja na hizi silaha. Sasa unaikumbuka silaha ya Helios? Hii ni silaha ya Marekani na tumeona kabisa ina nguvu ya kilowati 150 za umeme. Sasa miaka michache iliyopita jeshi la maji la Marekani walifanya majaribio, walijaribu kuangusha drone kwa kutumia silaha ya Helios. Kumbuka hii silaha ina nguvu mara tatu zaidi ya ile ya Uingereza Dragonfire. Lakini ilichukua sekunde 15 kufanikiwa kuchoma hii drone na kuharibu mitambo yake ya ndani. Sasa kama hii drone inachukua sekunde 15 ili tu kuweza kuchomwa na kuweza kuanguka chini kwa kutumia nguvu ya kilowati 150 za umeme, swali ni je, itachukua kiasi gani cha nguvu ili uweze kuchoma kombora hadi liharibike na kuanguka chini kabisa? Jibu ni kwamba itachukua nguvu kubwa sana. Kwa mfano, kuna Congress Research Service, wao wanasema inahitajika nguvu ya kilowati 100 ili kuweza kuangusha roketi au mzinga angani. Kumbuka hii ni mara mbili zaidi ya nguvu ya Dragonfire. Lakini pia wa Congress Research wanasema itahitajika nguvu zaidi ya kilowati 300 ili kuweza kushambulia cruise missile au drone kubwa. Hii ni nguvu nyingi sana. Yaani ni nguvu mara 6 zaidi ya ile nguvu inayotolewa na Dragonfire. Na mwisho walisema inahitajika nguvu zaidi ya kilowati 1000 au megawatt 1 ili tu kuweza kuharibu kombora la ballistic au kombora la hypersonic. Hii ni mara 20 zaidi ya ile nguvu ya Dragonfire. Kwa unaweza ukaona haya madai ya BBC na media zingine ni ya mchongo, sababu Dragonfire ina nguvu ndogo sana, haiwezi ikafanya haya yote ambayo hizi media zinasema inaweza ikafanya. Sasa kwa kuangalia histori hivyo, unaweza ukasema haya madai ni yana ukweli lakini yana uongo ndani yake. Haya madai ya BBC kuwa hii silaha itakuwa mbadala wa ulinzi wa anga ni ya uongo, lakini kitu ambacho UK wameweza kukidemonstrate au kukionyesha ni kuweza kutrack target kwa kutumia hizi silaha za laser, yani kuweza kufuatilia target yake na kuweza kuichoma kwa muda mrefu bila kupoteza target yake. Hili ni jambo la muhimu sana na ni jambo ambalo unatakiwa kuweza kutest kabla hujaanza kutengeneza hizi silaha zenye nguvu zaidi. Kitu ambacho Marekani walijifunza baada ya kutengeneza silaha zenye nguvu na zilikuwa haziwezi katarget target yake vizuri. Kumbuka hizi silaha bana hazitumii rada kutrack target zake, zinatumia kamera. Yaani mpaka kamera ione target iko wapi ndio iweze kuelekeza hii laser sehemu ambayo inatakiwa kulenga. Kwa hiyo vitu kama ukungu angani, mvua vinaweza vikafanya hii kamera ishindwe kutrack target yake vizuri. Kwa hiyo jeshi la UK kufanikiwa kutarget na kuweza kuchoma kitu kwa kutumia hii silaha ya Dragonfire ni jambo la muhimu sana kwenye swala zima la utengenezaji wa hizi silaha za Direct Energy Weapon System. Sasa hizi silaha za laser bado zinakuja na matatizo mengine mawili, ambao haya matatizo yote huwa yanafanya range ya hizi silaha kuwa ndogo sana. Na sijui kama haya matatizo yatawahi kusolviwa. Tatizo la kwanza ni atmospheric scattering na tatizo la pili ni thermal blooming. Okay, tukianza na atmospheric scattering, ni namna angani huwa kuna vitu vingine, vitu kama particle na uchafu, vitu ambao hii laser ikigonga inapungua nguvu yake au inaweza ikatanuka. Kumbuka laser ni particle, kwa hiyo hizi particles zikigonga particles zingine inamaanisha ile nguvu yake itahamia kwenye particles zingine, kitu ambacho kitafanya hii laser kuwa na nguvu ndogo sana ikiwa inalenga target yake. Na tatizo la pili tumesema ni thermal blooming, ni kwamba hii laser ikiwa inapita hewani inaweza ikaanza kuunguza hii hewa na kuifanya hii hewa itengeneze kitu kama lens. Lens ambayo inaweza ikaongeza unene wa hii laser, kitu ambacho kitafanya hii laser ipungue nguvu yake. Kwa Kwa inamaanisha hapa haitakuwa na ule uwezo wa kuconcentrate nguvu yake ya laser mbalimbali kwenye sehemu moja. Inamaanisha hii laser itatanuka na kuwa nene sana. Kwa hiyo ufanisi wake utapungua. Sasa haya matatizo yote yanafanya hii laser weapon kuwa na range ndogo sana. Watu wanaamini hii laser inaweza ikawa na range ya kilomita 16. Kwa kwenda mbali zaidi ya kilomita 16 inamaanisha haya matatizo yataanza kuonekana. Na jambo la kukumbuka hapa ni kwamba makombora ya ballistic na hypersonic huwa yana spidi kwa average ya kilomita 1.6 kwa sekunde. Hii inamaanisha hizi silaha za laser zinatakiwa kuwa na uwezo wa kuchoma hili kombora kwa ndani ya sekunde 10 tu kabla halijafika kwenye target yake. Sasa sekunde 10 huu ni muda mchache sana kwa hizi silaha za laser za kuweza kutrack na kufyatua laser na kuanza kupampu nguvu ya kutosha kuweza kuchoma hili kombora. Kwa hiyo ni kusema tu hizi silaha za laser ni muhimu kuwepo, lakini sio mbadala wa haya makombora ya ulinzi wa anga. Haya makombora ya ulinzi wa anga yataendelea kuwepo, lakini kitu ambacho naona hizi laser zitakuwa vizuri zaidi ni kwenye swala zima la kuharibu drones, sababu hizi drones zina bei ndogo sana na hazina spidi kubwa sana angani. Lakini faida yake kubwa ni kwamba hizi drones zinaweza zikatumwa nyingi sana na adui ili kuzidi nguvu ya hii mifumo ya ulinzi wa anga. Hii mifumo ya ulinzi wa anga inayotumia makombora na marisasi. Laser hapa inaweza ikafanya kazi vizuri sana. Inaweza ikashambulia hizi drones haraka haraka bila wasiwasi wowote ile. Kitu ambacho unatakiwa kuwaza ni je, umeme utakuwepo? Sababu hizi laser bana zina spidi ya mwanga. Kwa hiyo zinaweza zikamaliza hizi drones kwa muda mchache sana na zinaweza zikamaliza drone nyingi sana. Kwa hizi silaha za laser haziwezi zikawa mbadala wa makombora ya ulinzi wa anga. Njia pekee ni kufanya kazi pamoja na hii silaha za ulinzi wa anga ambazo zipo tayari.